Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch mbioni kumpeleka Naseeb Junior kwa Diamond Platnumz. Diamond ambaye ni baba mzazi wa Naseeb Junior, kwa muda mrefu tumeona amekuwa katika penzi jipya na Zari pamoja na Zuchu, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba yeye pamoja na Zuchu ndo kama mtu na mpenzi wake. Sasa inasemekana kwamba bibi yake Naseeb Junior ambaye ni Mama Dangote, inasemekana kwamba anatamani sana kumwona mjukuu wake kufika kule. Sasa kitu ambacho kitamfanya Diamond kuweza kuwa karibu na Tanasha Donna Oketch ni mtoto. Mtoto ndiye anayeweza kuwaunganisha wazazi. Kwa mfano tunaona Tiffah pamoja na Nillan, tunaona hawa ni watoto ambao kwa namna moja ama nyingine wanasababisha hata baba yao kuweza kufika kule South Africa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ni kwamba Tanasha anajiandaa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi mtoto yuko shule sasa hivi, lakini inasemekana kwamba kama kutakuwepo na likizo yoyote basi anaweza kamdrop pale kwa baba yake mara moja, kwa sababu tunaona swala la Diamond sasa hivi kuelekea Kenya inaonekana kama ni gumzo, ni gumzo kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana wanaona kama itakuwa ni shida, itakuwa ni shida kwa sababu ya tofauti zilizopo, na tunaambiwa kwamba Zuchu yeye sasa hivi ni kama ameshika mpini na anajaribu kutoa maneno ya shombo kwa wale mawifi zake ambapo ni Zari pamoja na Tanasha. Anaona kama anawavimbia hivi, anatoa maneno ya kejeli, mara atoe wimbo na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni kunogesha tu industry, lakini ukweli ni kwamba Mama Dangote kama Mama Dangote hajakubaliana na jambo ambalo linaonyesha pengine kwa namna moja ama nyingine huyu Zuchu pengine kukubalika ukweni. Maana yake ni kwamba bado hajamkubali zaidi Zuchu, bali kama Tanasha ameweza kufunguliwa milango na anaweza pia kurejea kwa Diamond. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Simba kama Simba, tunaona yeye mwenyewe yeye pamoja na Tanasha ni kama mambo yamekuwa ni hovyo, au sio? Yani yeye pamoja na Tanasha mambo bado hayajakaa vizuri, na kwa jinsi unavyoona ni kwamba ameamua kumchukua Zuchu ili kwa ajili tu ya kuweza kumpiga matukio Tanasha. Sasa basi, kwa bahati mbaya sana ni kwamba Zuchu pamoja na Tanasha hawana mahusiano mazuri sana kihivyo, na inaonyesha kabisa kwamba Zuchu yeye mwenyewe amestiki zaidi na Diamond, na tunaona wanajaribu kuwapiga matukio. Kwa mfano naweza kusema wame success kwa Zari, kwa sababu tunaona Zari yeye mwenyewe sasa hivi tunaona yuko na kidogodogo jamaa mmoja naye kwa jina la GK Chopa ndio yupo naye katika mahusiano, na tunaona amekuwa akiposti wala hafichi. Sasa nikirejea kwenye posti ya Team Tanasha, tunaona akaweza kuweka picha na iko video akiwa anaangalia huku Naseeb Junior akiwa anashangaa. Sijajua alikuwa anashangaa nini, lakini hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu Naseeb Junior alikuwa anakiangalia. Sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na NJ alikuwa anashangaa simu. Sasa mmoja akaandika kwamba atandise kufanana na nyina, manake hiki ni Kiganda akimaanisha kwamba anafanana na mama. Sasa hivi anaanza kufanana na mama. Mwingine akasema kwamba handsome NJ with his gorgeous queen, manake NJ pamoja na mama yake ambaye ni Malkia. Mwingine akasema NJ I love you, mwingine akasema I love them so cute, lakini damu ya Tandale utaijua tu, ona vile ameshangaa. Cuteness reloaded, look at NJ, mbona huyo Mtandale ameshangaa kama watu wa kwao, au sio? Mwingine anasema kwamba NJ smart boy, akisema Naseeb Junior ni smart boy. Mwingine akaandika kwamba Malkia kwa nguvu kapambana mpaka mwanae huyu bonge la HB, maana yake amepambana kwelikweli, mwanae ni bonge moja la HB. Mwingine akaandika kwamba NJ is growing so handsome, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba Tanasha so cute, yani she's going on with her life like that, about her. Maanake yeye mwenyewe Tanasha anaendelea na maisha yake na tunaona kama hivyo ni mzuri, ni mrembo, na ni vizuri zaidi kuwa katika maisha yako na wala bila shida yoyote ile. Kwa hiyo tunaona sasa hivi amevaa nguo za pundamilia, tunaona ni amepiga mapozi matata sana mpaka timu Zari wakaanza kumrushia maneno na vitu kama hivyo, lakini yeye hajibu. Na tunaona kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch wala hajali lolote. Kama wataamua kufanya chochote basi wafanye na kuzungumza, lakini maneno hayawezi kutoboa. Sasa tunaona kwa upande wa hiyo nguo sasa, tunaona kuna picha moja ikimuonyesha yuko katika elevator na kuandika kwamba don't look too hard might hurt yourself, kwamba usiangalie sana itakuumiza. Unajua kuna picha nyingine ukiziangalia sana zitaweza kukuumiza. Kwa hiyo ni kama usijiumize. Unajua kwa watu ambao kwa mfano watu ambao kiukweli wanakuwa na imagine sana vitu, wamekuwa kwa namna moja na kawaida ya kuzoom sana vitu. Lakini pia hii ni kwa wale ambao wamekuwa wakimponda Tanasha kwamba kwa namna moja ama nyingine wasiangalie sana, kwa sababu itaumiza macho tu na haina maana sana kuangalia. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba huyu Tanasha sasa hivi inawezekana kuna lolote jambo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Simba, na tunaona ameweza kutuma hiyo video. Jana nilikuwekea video nikisema kwamba imemtumia video ile Diamond Platnumz, video ya Naseeb Junior ya, lakini tunaona katika ile video nashukuru watu wote ambao wameweza kujitokeza kuangalia. Kwa hiyo nimeweza kuwekea video nyingine hii hapa, Tanasha ampeleka Naseeb Junior kwa Diamond. Kwa hiyo natamani sana pia watu waitazame kwa wingi, na hii inawezekana akapeleka mtoto kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kwa jinsi tunavyoona taratibu tunaona ile nafasi ya Zari sasa hivi inaonekana kama kurudi kwa Tanasha. Kwa hiyo sasa hivi familia nzima ni kama wanajaribu kumpigia upatu Tanasha na kumuona kama sasa hivi ndiye anayefaa na huyu ndiye inawezekana akaweza kuwa mkwe halali kabisa, kwa sababu tunaona Zuchu alikuwa ni msanii tu, alikuja kama msanii na ataondoka kama msanii. Kwa hiyo katika mambo ya kujiongeza kuwa na mahusiano na bosi wake ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana, na kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamejiuliza kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.